Kutoka eneo tunakwenda moja kwa moja hadi Thika ambapo mwanamke mmoja ambaye ni mchuuzi katika soko la Madaraka mjini Thika amefariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakikabiliana na wachuuzi waliokuwa wakiandamana kulalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Kiambu kufunga soko hilo kwa siku ya pili. Kizaazaa kilizuka pale mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a alipofika na kutaka kufungua soko hilo akiwa ameandamana na baadhi ya wachuuzi ambao mali yao ilikuwa imefungiwa ndani wakibaki kukadiria hasara. Polisi walilazimika kutawanya waandamanaji hao kwa kutumia vitoa machozi katika patashika hiyo. Mwanamke mmoja anasemekana kufariki baada ya kupigwa risasi. Wachuuzi hao wamelaumu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kile walichosema kufungiwa soko hilo licha wao kukubali kulipa ada waliotakiwa kulipa na serikali ya kaunti ya Kiambu.
I will die with my people. I will die with my people. This market, how much money are we losing for nothing? They have paid, I have the receipt they have paid.
This is the property of the Republic of Kenya. Hii ni mali ya watu wa Kenya, haitafungwa tukiangalia.
Tunatafuta pesa ya watoto wetu. Sasa sisi tumekosea wapi? Kwani county government imekuwa ya mtu mmoja jameni? Malipo tulilipa jana soko, kwa nini soko bado imefungwa?